بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadith kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Wa bis-sanad al-muttasil al-imam المحدث الإمام النووي رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi riwayatan katika kusoma kitabu cha Arbaina Nawawiya. Tulifika hadithi ya 10 na leo tunaingia hadithi ya 11. Anasema alhadithu alhadi ashar, hadithi ya 11. An Abi Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, hadithi anapokea Sayyidina al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib, sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtoto wa kike. Wajukuu katika nasaba wako namna mbili, kuna mjukuu ambaye anaitwa Hafid na kuna mjukuu anaitwa Sibt. Hafid ni mjukuu anayepatikana kwa kupitia mtoto wa kiume na Sibti ni mjukuu anayepitia kwa mtoto wa kike. Sayyidina al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa raihanatihi radiyallahu anhu. Al-Imam Sayyidina al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu amezaliwa Madina mwaka wa 3 tokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina, na yeye ni mkubwa kwa ndugu yake Al-Hussein. Na hili jina la Hasan halikuwa maarufu kwa Waarabu wakati ule, hata jina la Hussein halikuwa maarufu. Na imepokelewa alipozaliwa Sayyidina Al-Hasan kuwa baba yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib alitaka kumuita jina la Harb, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakika huyu ni Hasan, kwa hiyo akampa jina la Hasan. Alipozaliwa mtoto wa pili akataka vile vile Sayyidina Ali kumuita Harb, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, huyu ni Hussein. Na riwaya kuwa alipata na mtoto wa tatu ambaye alifariki mdogo, alitaka vile vile kumuita jina la Harb, akamwambia la, huyu ni Muhsin, lakini huyu hakuandikiwa kubaki, bali alifariki akiwa ni mdogo. Na hapa tunapata kuona kwa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea majina mazuri, na hii ndo uzuri wa Uislamu, kuwa kuwapa watoto wetu majina mazuri, majina ambayo hata kwa kusema kwake unaona raha. Kwa hiyo Sayyidina al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib alizaliwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ashahamia Madina mwaka wa 3, na akakulia katika nyumba ya mzee wake, lakini vile vile na akiwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda na akisema, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, ewe Mola, hakika mimi nampenda huyu kijana au huyu mtoto, basi na wewe umpende. Wa uhibbu man yuhibbuhu, na akasema nampenda yule ambaye anayempenda. Lakini vile vile ilikuwa Sayyidina al-Hasan amefanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa yeye wakati mmoja alitoka baada ya kuswali alfajiri, akapita akamkuta anacheza Sayyidina al-Hasan na watoto, akambeba akasema, bi abi shabihun bin nabi, hakika na apa kwa babangu huyu amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa shabihan bi Ali, hakufanana hata kidogo na Sayyidina Ali, manake ni baba yake. Na Sayyidina al-Hasan amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi takriban 13, na Ameishi hali ya kuwa ni mwenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwenye tabia nzuri, mwenye tawadhu. Alikuwa hata mara moja akipita njiani, wakawa watu ambao hali zao ni za chini, wamekaa chini wanakula ardhini, wakamwambia karibu na wewe ule na sisi. Akasema niko tayari kula kwa sharti na mimi nitakapoalikeni muje. Akala nao pale pale kwa tawadhu yake, kisha akawaalika siku maalumu, akawatengenezea chakula kilichokuwa cha fahari kabisa. Na Sayyidina Al-Hasan bin Ali aliendelea maisha yake mpaka ilipofika baada ya kufariki baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, wakambai watu wengi ambao kwa ukhalifa, na yeye akashika ukhalifa wa muda wa miezi 6, ambao alikuwa yeye alikuwa ni kiongozi wa Hijazi na Yaman na Iraq na Khurasan. Kisha lakini kutokana na ule upole wake na ukarimu wake na tawadhu yake na akhlaqi zake tukufu, alipoona sasa Waislamu bado wamekuwa na viongozi wawili, akaamua yeye kuachia ngazi ya ukhilafa na kumwachia Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan kwa sharti akiondoka yeye ukhalifa urudi kwake. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokadiria kuwa Sayyidina Al-Hasan akafariki hali ya kutiliwa sumu na mkewe, na akafariki kabla ya kupata ule ukhalifa. Na mkewe huyu alidanganywa na Yazid bin Muawiya kuwa amtilie sumu Sayyidina Ali na badali yake atampa dirham 100,000, lakini vile vile pia atamuoa. Kwa baada ya kufanya hivyo na baada ya kufa Sayyidina Al-Hasan, yule mwanamke akamwandikia Yazid bin Muawiya kuwa vipi ile ahadi yako? Akamwambia, ikiwa wewe hatukukuridhia kuwa mke wa Al-Hasan, vipi tutakuridhia uwe mke wangu au uwe katika ndoa yangu? Kwa hiyo Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema Imamu Nawawi amepokea, anasema qal hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimehifadhi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake niliyomsikia, basi yale niliyohifadhi au miongoni mwa yale niliyohifadhi, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha lile ambalo unashaka nalo, fanya lile ambalo huna shaka nalo. Haya ni maneno mafupi, lakini ndani yake yakiwa na ibra, ndani yake yakiwa na mafunzo, ndani yake ikiwa ndo sheria kubwa ya Uislamu. Kwa jambo lolote ambalo wewe unahisi unashaka nalo, huna yaqini nalo, basi liwache, fanya lile ambalo unashaka nalo. Hata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na katika riwaya ni maneno ya Sayyidina Abubakar anasema, kunna natruku 70 baba min alhalal, tulikuwa sisi tukiacha mambo 70 ambayo tunaona kama ni halali, lakini tunayawacha khaufan min an naqa fil haram, kwa kuogopa au kwa kuchelea kuingia katika haram. Kwa hiyo hii ni msingi mkubwa, na huu msingi unatusaidia katika mambo mengi, hasa katika zama zetu, zama ambazo zimekuwa khilafu zimekuwa nyingi, mijadala imekuwa mingi, malumbano yamekuwa mingi. Kwa hiyo unatakiwa wewe kama ni Muislamu, wewe kama ni talib alilm, uwe na msimamo huu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, kuacha yale ambayo unashaka nayo, fanya ambalo huna shaka. Umeenda pahala au uko pahala pamefanyika jambo, huna yaqini nalo, una shaka nalo, liwache. Lakini ikiwa una yaqini nalo, lifanye. Lakini maadamu una shaka nalo, basi lile liwache, lifanye ambalo huna shaka nalo. Hadithi hii anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, rawahu Tirmidhi, amepokea Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, wa Nasai na Imamu Nasai. Wa qala Tirmidhi, na amesema Imamu Tirmidhi, hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni hasan na ni sahih. Na kwa vile darasa zetu za mustalahul hadith tumepita katika kufahamu hadithi gani ni hasan na hadithi gani ni sahih, basi tutakuwa tumefahamu vile vile hapa aliposema Imamu Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Tunaishia hapa katika darasa yetu ya hadithi. Tutaendelea na hadithi ya 12 katika darasa inayokuja. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wala taqta'na anhu biqati'in.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم.